Klabu yetu ya waandishi wa habari na wanachama 30 ambao ni waandishi wa habari katika mkoa wa Pwani. Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunafikia maono yetu ya kuona jamii ya Tanzania inastawi kupitia ulinzi wa haki za msingi na uwepo wa vyombo vya habari vyenye ubora visivyopendelea upande wowote ambavyo vinatetea maendeleo yanayolenga wananchi. Tunapotafakari juu ya kauli mbiu hii, tunakumbushwa juu ya jukumu letu kama waandishi wa habari katika kusimamia, kutetea, kuelimisha umma kuhusu changamoto za mazingira zinazotukabili leo hii. Tunatambua kwamba mazingira yetu yanakabiliwa na tishio kubwa la mabadiliko ya tabia nchi, upotevu wa banuai, uharibifu wa ekolojia na masuala mengine yanayohatarisha mustakabali wa sayari yetu. Aidha, mabadiliko ya tabia nchi yapo na husababishwa na shughuli za kibinadamu. Mkusanyiko wa gesi ya ukaa kwenye mazingira duniani kunahusishwa moja kwa moja na wastani wa kiwango cha joto duniani. Mkusanyiko wa hewa ukaa umekuwa ukiongezeka kwa kasi na wastani wa kiwango cha joto duniani ukiongezeka pia tangu wakati wa mapinduzi ya viwanda. Sisi ni mashuhuda, Tanzania imekuwa ikikabiliwa na majanga yanayoambatana na mabadiliko ya tabia nchi yakiwemo mafuriko yanayopelekea watu kupoteza maisha na uharibifu wa miundombinu. Kwa mfano, katika mkoa wetu Rufiji yaliyotokea kila mmoja wetu tuliyaona, lakini Manyara, Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine pia yamekumbwa na majanga hayo. Kupitia taaluma yetu tuna jukumu la kipekee kuhamasisha uelewa na hatua za kukabiliana na mgogoro huu wa kimazingira. Tunapaswa kuwa sauti ya wale wasio na sauti, kufichua ukweli uliofichika na uandikaji wa taarifa habari kwa bidii ili kuhakikisha tunahamasisha mabadiliko yanayohitajika kwa ustawi wa Tanzania.
As a matter of principle, na mazungumzo yote tutazungumza, lakini Waingereza wanasema the bottom line, eh? The bottom line ni kwamba make yourself more useful. Jamani, mnanielewa? Make yourselves more useful. Mkitaka, mnafahamu dinosaur? Yupo dinosaur? Hmm? Hayupo. Juzi Dodoma, wakati wa Wizara ya Habari, walikuwa na yule robot anaitwa nani?
Eunice.
Eunice. Eunice is coming. Sijui kama mnanielewa. Kina Eunice wanakuja. Kuna kipindi nilikuwa naongea na wenzangu kwenye sekta ya sheria. Lazima we have to make more efforts kuhakikisha tunakuwa more useful. Kwenye sekta ile decided kesi zote zilizoamuliwa zitakuwa mle, zinawekwa kwenye akili mnemba, nasema akili mnemba, mnembe, mnemba, mnemba. Ukishaweka zile kesi kule, mtu yote aliyo na similar kesi akija akiingiza fine, anaona ruling ikoje, sio? Anaona maamuzi. Ndio maana wanasema teknolojia itakuwa inafanya hukumu, artificial intelligence. Sasa nyinyi mkitaka muendelee, najua mnafanya investigative journalism kwa sababu kazi yenu ni kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, kufanya uchunguzi na utafiti, si ndio? Na kitu kikubwa ni hiyo, kama alivyosema marehemu Mao, no research no right to speak. Kama ufanye utafiti huna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo kama mtataka ule waandishi wa habari, nasema amesema mnafanya vizuri, lakini kuna eneo la kuimprove, sababu mazingira ya dunia yanabadilika. Technology is on the move.
Tunapozungumzia maadili kwa ujumla tunamaanisha nini? Hapa kuna dhana tofauti tofauti, concepts. Kila mmoja ana define Maadili kwa jinsi anavyoona mtazamo wake wa shughuli zake au wa historia yake unavyomuongoza. Sasa mimi hapa nimejaribu kutengeneza ile ambayo naona inaendana na sisi kwenye taaluma yetu bila ya kukopi ya wanataaluma wengine walisema nini. Kwa hiyo mimi nikasema maadili ni uchunguzi wa kifalsafa wa dhana sahihi na isiyo sahihi. Yaani kunakuwa na dhana iliyo sahihi versus dhana isiyo sahihi, iliyo sahihi na isiyo sahihi. Hapo tunasema ni maadili. Nini kiko sawa na kipi hakiko sawa, au kitu gani kizuri, yani dhana ya nzuri na dhana ya mbaya. Kwa hiyo kuna maadili mema na kuna maadili mabaya. Ndio maana kwenye familia zetu unasikia kwamba huyu mtoto analelewa vibaya, tunaongelea maadili. Huyu mtoto analelewa vizuri, tunaongelea nini? Maadili. Kwa hiyo hizo zote ni dhana za kifalsafa, philosophy, philosophical concepts. Maadili ni imani ya mtu binafsi ambayo huhamasisha watu kutenda kwa njia moja ama nyingine mambo mazuri au mambo mabaya.
114 ndo namba ambayo unaweza ukatupigia sisi Jeshi la Zimamoto kwamba nimeona kuna janga la moto ama nimeona kuna ajali ya barabarani ambayo inahitaji uokoaji. Sasa hili eneo la pili, kwa eneo la zimamoto la majanga ya moto nimeeleza hivyo, lakini kuna eneo hili la pili. Eneo la pili ni eneo la uokoaji ambalo ni muhimu sana kupata taarifa kwa wakati. Mara nyingi sana tunapata changamoto unaweza ukaona kwamba taarifa kwenye chumba cha simu haijapokelewa, lakini unatumiwa, imeshakwenda kwenye vyombo vya habari ama imeshakwenda mtandaoni. Kamanda, kuna moto unateketeza shule fulani. Jamani, kwa nini tena imekwenda huko badala ya kuja huku? Kwa hiyo nadhani cha kwanza ambacho tunatakiwa tukifanye ni kutoa taarifa kabla ya kutoa habari. Kwa hiyo naomba niwaombe sana, tutoe taarifa ili watu waweze kupatiwa msaada na watu waweze kuokolewa. Ama kwenye ajali za barabarani, mara nyingi unakuta ajali imetokea, magari yamegongana ama magari yanawaka moto. Lakini mara nyingi unashangaa tena labda ajali imetokea saa 12 mpaka imezunguka huko, labda na wewe haujaweza kuaccess simu yako kuingia kwenye social media, unakuja kupata habari labda saa 3. Kwa hiyo hata mkienda inakuwa uokoaji unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi naomba sana taarifa kwa wakati, lakini taarifa kabla ya habari. Yaani tutoe taarifa halafu ndo tutoe habari.
Lakini matokeo ya vitu kama hivi ambavyo ndo tunaviita sasa mabadiliko ya tabia nchi au climate change, vitu ambavyo vinaweza vikawa vimepelekea haya matokeo tunayoyaona ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vimefanyika miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo sasa tunavyokuwa tunaendelea na utunzaji wa mazingira au uharibifu wa mazingira, kwa juhudi zinazofanyika sasa hivi za kuzuia uharibifu wa mazingira unaoendelea sasa hivi ni kwa lengo la kuyaokoa mazingira kwa miaka mingi ijayo, ikiwezekana miaka 30 ijayo. Na kama tukisikiliza vyombo mbalimbali huwa vinatoa makadirio ya kusema labda baada ya miaka fulani, labda 10, 20, 30, kutakuwa kuna matukio fulani ambayo yatakuwa yanatokana na uharibifu ambao umetokana.